Mtu asema amina. Pigia Yesu makofi mengi mazuri, maana amekutendea kile Yesu amekutendea. Ungetendewa na mwanadamu, sijui ungelipa pesa ngapi. Kuna watu wanapumua kupitia kwa oxygen, usiku mmoja analipa pesa nyingi, wewe ulipi kitu. Mwambie nataka nihesabu moja, mbili, tatu, nataka tukamshangilie huyu Yesu. Hata ikiwezekana kimbia. Daudi aliruka, alirukaruka, akadharauliwa na mke wake, lakini Daudi alizidi kunawiri. Mwanamke hakupata mtoto kwa sababu alidharau Daudi akiwa mbele za uwepo wa Bwana. Nataka ukashangilie mbele za Bwana. Moja, halo, mbili, tatu, haleluya! Glory! Amen, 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 amen.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Nimekuja kukutana nawe, tumekuja kukutana nawe, wewe haja ya moyo wangu, umekuja kukutana nawe, tumekuja Bwana, tumekuja kukutana nawe, tumekuja kukutana nawe, wewe haja ya moyo wangu, tumekuja Ndio, Bwana, wastahili kupewa sifa Jehova. Wastahili Bwana, mcheze Bwana, anastahili sifa Jehova. Cheza, cheza Bwana, cheza.
Bwana katika nchi utakuwa warithi Bwana wa mbinguni katika malama Bwana ambapo Bwana umeagiza umetamalaki Bwana unachukua urithi Bwana wa sehemu hii Bwana Bwana ni ahadi yako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa najua ahadi yako ni yea and amen. We are here, mighty Father, to take over now in Jesus' name. Asante Bwana, asante Bwana, haleluya, asante Bwana Yesu. Yale ambayo Bwana hatuyawezi, ninajua kupitia kwa agano unayaweza Bwana. Yale ambayo Bwana hatuyajui kupitia Bwana kwa agano unayajua Bwana. Wenda kurithi Bwana, falme Bwana, kurithi Bwana Baba, nchi ambayo Bwana umeweka ahadi ili uzao wa Ibrahimu Bwana, uzao wa ahadi akamiliki Bwana. Asante Bwana Yesu. Ora karabarabose, rekarabarabose, rekabarabarabo. Asante Bwana Yesu, nakushukuru Bwana, tunakuinua na ni kwa jina kuu la Yesu tumepata kuomba na kuamini, na mtu aseme amen. Hallelujah. Hallelujah. Haleluya, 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 haleluya. Asante sana wanakwaya wetu, waenzi wanakwaya ambao ni wa nguvu. Bwana akazidi kuwabariki na kuwainua. Yes, madhabahu haya ni ya baraka. Nasema Bwana akawabariki na akawainue mnapochukua hatua ya kutii. Haleluya. Asante Bwana Yesu. Tunasema ni asante Bwana jioni ya leo, maana tuko mahali hapa ili Bwana ahadi yako ikatimie. Asante, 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 asante Bwana Yesu. Tukaseme ukiri wetu ambao ni sehemu yetu. And God is faithful. Yes, makofi kwako. Asante. Tukakiri also the word of the year. It is very important to know the times. So ni yenye tuko saa hizi. Haya, number 1, 2, 3. Study this book of instructions continually. Meditate on it day and night, so you will be sure to obey everything written in it. Only then will you prosper and succeed in all you do. Asante, makofi kwa Bwana Yesu. Hallelujah. Just help me to acknowledge the apostolic cover that operate of Mama and Papa Lai. Makofi kwa hiyo. Asante Bwana Yesu. Pia tukashukuru Bwana kwa ajili ya mtumishi wa mahali hapa, Pastor Elijah. Makofi kwake. Na wewe pia umefika mahali hapa pia ujipigie makofi ya nguvu, maana umeshinda. Haleluya. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Chukua nafasi nzuri sana ukaketi. Bwana akubariki unapoanza kipindi cha sehemu siku ya leo. Tumekuwa na wiki ama na wakati mzuri sana mpaka tukaingia katika mwenge wa the Feast of the Unleavened Bread. Na hiyo ni agano ambayo kila mtu ambaye katika imani ya Kristo akajua historia, ametoka wapi anaelekea wapi. Kila mtu Mwafrika lazima ajue historia yake. Hata ukienda katika nini OC, unaulizwa nyumbani kwenu ama kitovu cha wenu mlikuwa na kitu fulani ama kitu fulani. Historia ni nzuri. Walikuwa watu wa Israeli alipopigwa akakufa, Bwana akasema kuna wale ambao tabakisha ili wakasimulie uzao wa Israeli historia ama zile ahadi ambazo Bwana alisema kupitia baba zao. Lazima historia ikaongee kule umetoka na kule unaelekea, ili ukajue ni wapi umetoka na ni wapi unaelekea. Tunaanza leo kujua ya kwamba kuzifundisha ambao ni pursuing the promise, ama kutembea mpaka ile ahadi ikatimie. Ahadi ni agano ambayo Mungu anafanya, na katika maandiko naona ya kwamba Bwana alifanya Ahadi ama agano na baba yetu wa imani ambaye ni Baba Ibrahimu. Na Bwana akaongea akamwambia kwamba hakika miaka 430 ikifika, ahadi yangu lazima ikatimia. Haijalishi uko mahali wapi, haijalishi wewe pale uko saa hizi uko katika nafasi gani, ahadi ikitimia, haijalishi uelekea wapi, haijalishi uko mahali wapi, ama nini uko kwa mkono wako. Mungu akamwambia akamwambia kwamba waambie uzao wangu miaka 430 ikifika ni lazima ahadi ikatimie. Sakuwa ni mrefu sana, umengoja mpaka umechoka, lakini Bwana kama amesema ule muda ukifika lazima ukatimie. Ndio akawaambia Waisraeli mkakae kimya mpaka siku ile ikafika. Haleluya. Tuweke katika Hagai 2 verse 4. This one is very powerful. I was praying this night, this noon time. Na hii maandiko kanikujia. Kaambia Bwana, ni nini muhimu kuhusu Hagai? Haggai is one of the smallest book. It has only two chapters. Only two peke yake. Wasomi wanasemanga is one of the minor prophets. Ama leo naambiwa ni wadogo. Si ati ni mdogo katika mtumika, yani ameandika sehemu ndogo katika Biblia. Ndio akaitwa one of the minor prophets. But they were all used by God to bring his word. Haya, tusomeni. Number 1, 1, 2, 3. Yet now, be strong, Zerubbabel, says the Lord. Be strong, Joshua, son of the high priest. Amen. Hii tuweka nini? Tuweka English, Kiswahili. Because napenda Kiswahili sana sana. Kiswahili, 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 Kiswahili. Nimeshangaa kwa nini Mungu anamwambia nabii wake Zerubbabel. Alikuwa ni nabii wa kwanza ambaye alitoa wana wa Israeli kutoka Babylon. Hii ilikuwa ni the first group yenye Mungu alitumia nabii wake kutoa wana wa Israeli kutoka kwa nchi ya mateka, na hakuwa ameenda na watu wengi. Na neno la Mungu linasema ya kwamba walipoanza safari ya kuondoka kutoka nchi ya mateka, walipofika ile nchi ya ahadi, kulikuwa kuna vitu vingi ama mali nyingi sana. Wale were the first to arrive in the promised land. Ukienda mahali ambapo ni nyika ama hakuna wenyeji, huwa unanyakua kile kitu kizuri ama makao mazuri ambayo yanapendeza. Juu wengine wakimbilia kuta wengine, hawa walichagua yale maeneo yalikuwa na rutuba kwa kulima na kuzaa mizabibu. Haya, lakini sasa uwe hodari, Zerubabeli, asema Bwana. Huyu ni Mungu anaongea na nabii wake, anamwambia wewe Zerubabeli, ninakuombea ukawa hodari. Na sio peke yake, akaona yale akiwa peke yake, ile ahadi haitatimia. Nimekwambia kwamba don't walk alone. We must walk together. We must walk as an army. Ndio Mungu akamwambia Joshua, na wewe uwe jasiri, ewe Yoshua. Akamwongezea mtu wa pili ambaye ako na nguvu za uhodari. These are two mighty servants of God. Kuna kazi Bwana anataka akafanya na wao. Kwa nini? How can he Nikamwambia Bwana, I was asking God, why did you brought me in the West? Niliambia one of my friends here. Last week, I spent 2 days here, crying the night before the Lord. I told God, when there are no better place to be sent, why the West? I could serve the man of God in missions and conference. But God told me, this is the place, the land that I'm sending you to go and occupy. This that night, I was lying here. Nikamwambia Bwana, nataka leo nipate hakikisho why I am here. Maandiko ilikuja mara moja. Nikafungua. Niliposoma, I cried. I was crying every time. Kaambia Bwana, natubu. Bwana, nimetubu. Kama umenijibu kupitia maandiko kama haya, kama ningesearch ama nitafute, singepata jibu. Now, that's why I'm here. Mungu akamwambia Pastor Elijah, uhodari. But I'm sending another helper. Mtu wa pili anakuja. That's why I'm here. Joshua akamwambia, na wewe Joshua, kuhani mkuu, iweni jasiri. Ukipatiwa two commanders in the army, sure there are battles to fight. Kuna vitu ambazo ziko mateka lazima ukazikomboe. Kamwambia Bwana akaniambia kwamba wewe na pastor wa nyumba hii mtakuwa hodari. Why? You shall walk in one accord. Watu wawili kama hawashikani hata wakatembea hawezi wakashinda shetani. Maisha ya kiroho, vita ya rohoni. If you are not walking in one spirit, you never fight any battle and win it. Enyi watu wote wa nchi hii, enyi watu wote wa Nyali West, haleluya, hii ni yetu hii. Enyi watu wote wa Nyali West, aha, asema Bwana, aha, anasema Bwana, ewe mwodari wa Nyali West, uwe hodari, maana Bwana amesema you be strong. Why? Mkafanya kazi kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Niliwaambia kuna kazi ya kufanya. That's why Mungu anamleta nabii wa pili Joshua akamwambia Zerubabeli, hautakuwa peke yako, na kuletea mwingine ambaye atakuwa na upanga ili uwe hodari, maana mimi nasema Bwana niko na nyinyi. Number one, number one. Next verse. Kama ilivyo ahadi niliyowawekea mlipotoka katika nchi ya Misri. Kuna ahadi ambayo waliokuwa na Bwana walipotoka katika nchi ya Misri. Baba alikuwa kitu Machakos akasomesha sana. And when he came back, he taught it. Akasema kuna baraka za ahadi, sio kupigana, maana Bwana aliweka agano na baba wa imani Ibrahim. Ndio nilisoma Galatia 3:17. The same name as preaching. Sikuielewa. Niambia tu mwenye anakaa kwa kompyuta, weka tu. Lakini mhubiri nilikuwa siwezi kuipata. Sio fahamu. Lakini nilipata maburi.
Akatumia nabii wake akaileta kwa ufunuo, akasema mara elfu na nimeumbia maandiko, lakini sikuwa na ufahamu. Nikasema ah, kumbe siko peke yangu. Bwana asifiwe. Akaenda ndani, akajua kuna ahadi, kuna baraka za ahadi ambazo mpaka leo watu wengi hawajui. Sio ile baraka ya Torati, ni baraka ya ahadi. Maana Torati ilikuja baada ya kuwa agano iliwekwa miaka 430. Those of the law. Akasema nini? Akawaambia, you shall become mighty and you shall possess the wealth of your enemies. Ndio ahadi. Sema baraka zingine wapendwa, au kung'ang'ana, you never fight for them. You just go and ask. Na ukiuliza, God will give you the promise. Na roho yangu inakaa. Kae tena msiogope. Yaani roho ya Bwana inakaa juu ya wana wa Israeli. Ndio akaambia na msiogope. Number 6. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, kwa mara nyingine kitambo kidogo tu. Ahadi ya Bwana inaanza kutimia wapendwa. Je, nawaambia kwa muda kidogo, kwa wewe. Kama umekaa unangojea, unafanya kazi vile maandiko yanasema na uone uzao. Bwana anasema kwa muda kidogo, for a while something is changing. Nitazitingiza hizo mbingu. Bwana mwenyewe anakutingiza mbingu kwa ajili yako na nchi na bahari na nchi kavu. Hallelujah. When I hear this, I tremble. Hebu weka hiyo na Kizungu please. Iko na very deep meaning. Iko very deep. In English. And I will shake all the nations. Si Kenya peke yake, si Kenya. Anasema all the nations, and they shall come to the desire of all the nations, and I will fill this temple with the glory. Haipo. Number 6 bwana, huko ni mbali. Sasa wanataka kuja mbele yake. Number 6. For that is the Lord of hosts. Once more, it is a little while. Sema a little while. A little while. I will shake heaven and earth and the sea and the land. Mama ngapi? Four things. Mbingu, nchi, bahari, nchi kavu. Hallelujah. Kumbe kule kumefichwa utajiri. Lakini unless God himself atikise hizo mbingu na bahari na nchi kavu, unajua inaweza kuwa hapa chini hapa pana dhahabu, lakini haujui. Yaani tumekaa, watu wamekaa sehemu za Turkana miaka nyingi, hata waambie na Turkana hawezi na kazi Turkana, unafanya kazi. Kumbe kumejaa utajiri wa mafuta hapa Kwale. When I was a teacher, nilikuwa niko sehemu za mapaa as a teacher. Ile nchi nilichukia, kanasema yani hawa watu ambao elimu ya mwalimu upande wa Duruma Land. Kumbe pale mahali pamejaa utajiri. Watu hawakujua. Saa hizi wenye walimiliki zile Shamba serikali iliponunua, their story has changed. Maisha yao yalibadilika, hata kama serikali iliwadhulumu pesa za mashamba, lakini mwenye alikuwa na sehemu ya ardhi mahali pale, sasa ya men of great value, maisha yalibadilika, wakapata mamilioni ya pesa na wakahama na wakaenda kuishi mahali pazuri. Kwa nini? Maana Mungu alitingiza mbingu na ardhi. Naambia Bwana, mahali uko atingise, mama wewe apatingise kitu kipya ambacho kina utajiri mwingi kichipuke, kama ni gift ama a business idea, Bwana akaitingize ukapata fahamu. Unajua, nilisikia baba akisema yule mwenye KFC alipata that idea ya kupika kuku tu after the time. Amekaa miaka yote akiwa ako potential. Nimesema nasema wewe ukiwa miaka 50 kwenda chini uko na akili mingi sana. Lakini yeye hakuwa nayo na ni msomi. After retire ndio Bwana akatingiza mbingu, akapata business idea. Jamaa amekuwa bilionea. Bilionea nchi yote. And the city land. Next. And I will shake all nations. And what? And they shall come to the desire of all nations. And I will fill this temple with the glory. Swahili. Peleka kwa Kiswahili. Nami natikisa mataifa yote. Na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja. Hey. Vitu vya maana ambazo mataifa ama nchi vitamani, Bwana anavitingiza. Haleluya. Na vitakuja. Na akitingiza vitakuja, nami naijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi, utukufu wa utajiri. Hii nyumba itajazwa na utukufu wa utawala wa Bwana. Kwa nini? Maana Bwana anaenda kutingiza mataifa. Mataifa ni wale ambao ni Mungu. They are sinners who are yet to come to this place. Kuna watu ambao wana usemi wa kifedha na nia nzuri kwa ajili ya nyumba ya Bwana, na Bwana anasema kae miezi 3 ambaye kuna nabii Bwana mwenyewe anatingiza. Unajua, I saw katika news Sonko akisema ameokoka, amejua mali ya dunia bila Mungu ni bure, na akawa anaimba nyimbo za sifa kumwabudu Bwana. Nikasema na huyu mtu Mungu amguse tu, ile vile anafanya kwa mwezi moja, alete tu fungu la kumi kwa nyumba ya Bwana, hiyo ministry change.
Amen.
Jione hao, these are the men. Haya ndio mataifa. Kuna watu wakuu kwa ulimwengu huu tuko, Bwana anaenda kuwatingiza. Nimewaambia namba 4, kana kwamba Bwana anamwambia mtumishi wake uhodari na ukafanya ile kazi nimekuitia, maana Bwana yuko na wewe. Au watu anakuapproach tunaogopa. Watu kwa island kwa approach ni ngumu, wapendwa. Haleluya. Watu ambao wana utajiri wa dunia kuwahubiria injili ya wokovu yanataka mkono wa Bwana. Na Bwana anasema ya kwamba usiku wa leo kana kwamba anawaenda kuwatingiza na wanakuja hapa NYALI West.
Watu wanaanza struggle, watu wewe toa 20,000, 5,000, 10,000, kisha baada ya sema no, relax. Mtu mmoja wanicheki. Ndio hao. Habari kazi ya Bwana. Nasema Nyali West, our time to receive the word of the nations has come. Next. Habari. Fedha na mali, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Hizo pesa wako nazo na urithi, imagine sio zao. Na wajui, hawajui mali zao. Fedha ni mali ya Bwana na dhahabu ni mali ya Bwana. Hizo mali wako nazo hawana ufahamu. Siku Bwana atawatikisa watu wa wokovu, they shall know kama ile wako nayo si zao, na kutoa kazi ya Bwana itakuwa si kazi ngumu, maana anajua kwamba mali ako nayo kama pesa sio zake. Namba 9. Haleluya. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza wa majeshi. There is somewhere we are going, wapendwa. Pastor Martha alihubiri kitu Monday na Ngeresawa, akasema, mama anajua anaelewa. Kuna wakati tukienda kwa ibada, mhubiri aliweza akahubiri. Why? The presence of God was coming very high. Wanakwaya wanaanguka kwa madhabahu. I saw my sister, Pakistan. She fell down. Tukaambia ushers, mchukueni apeleke hosi. Akambeba. Kapenda wapendwa, huyu sio hospitali. Lakini bibi ya Juma akasema ni lazima aende akapatiwe first aid. Nikamwambia mama ni sawa, lakini huyu sio mambo hayo. Huyu kuna njia zake ziko sawa mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Na mimi nasema utukufu wenye unakuja mahali hapa sio kawaida. Mataifa watakuja mahali hapa nafasi inakuwa ni kidogo. You never know why. Anasema Pastor Elijah, tunakuwa na ibada mbili, sikufikiria viti. Nations are coming. Why? Something is happening. Utukufu unakuja nyumbani ya Bwana. People be healed every day. Ili shall be the honor of the day. Masuka magonjwa ambayo yamesumbua watu na madaktari, hii nyumba itakuwa ni mahali watu kupokea miujiza. Itakuwa ni mahali pa uponyaji. Kwa nini? Maana utukufu wa Bwana uko, uponyaji uko, utele uko, utajiri uko. Kipindi cha kuabudu Bwana kitabakia muda mrefu. Why? Because where Lord comes himself, I takes over. We have no business. Mungu anapokuja na chukua usukani wake, mhubiri ana nafasi, tunakuwa relevant. Next. Verse 10.
Next. Bwana wa majeshi asema hivi, waulizeni sasa makuhani kuhusu sheria mkisema, hiyo si
Hallelujah.
tuwekee Isaya 6:4. Nimekupatia maandiko. Isaya 60 verse 4 60 16 so 6 Isaya 60 verse 4. Tuwekee English. Lift your eyes all around and see. They all gather together. They come to you. Your sons shall come from afar, and your daughters shall be nursed at your side. Next. Then you shall see and become radiant, and your eyes shall shine with joy, because the abundance of the sea shall be turned unto you. Hallelujah. Mungu akitingiza bahari, every richness abundance of the sea shall be your portion. I come to say, let the sea, let the wealth of the nations, the wealth of the sea come to you in abundance. Why? Maana nasoma the land of glory is coming. Utukufu unapokuja, unakuja na utele wa utajiri na mali. Then the wealth of the Gentiles shall come to you. Na utajiri wa mataifa itakuwa sehemu yako. Mungu naomba akatingiza bahari wapendwa. Na ile bahari ikitingizwa, utele wa bahari ama utajiri, ukajua ile vitu kwa bahari. Let me tell you, wacha niwaambie kitu kimoja. Bahari imejaa all kind of minerals. Wasomi geography ndio kitu. Bahari kuna vitu vingi tena, si za kiroho. Utajiri, mafuta yamejaa, gesi imejaa, minerals zimejaa. Ndio Bwana anasema, anawaambia mtapokea utajiri kwa wingi. Then utajiri wa mataifa kwa sehemu yetu. Kuna kibarua hapa. My prayer mahali hapa ni Bwana wa mbingu, Bwana wa mbingu vile amesema ni kadri akatimize ahadi yake, maana hii ni agano amenena. Hii miezi mitatu sio miezi ya kawaida. Kama kuna miezi watakiwa uwezesho katika kiroho ni hii miezi mitatu. Hii miezi wapendwa, si ya kulala.
You must pray. Stand it. Niliuliza Mungu wakati mwingine. Last year I was here. Mwezi wa tatu. Kwa mission. Mwezi wa na nikaenda zangu. Wakati zingine. Then this year I came here mwezi wa tatu. Nikamwambia Bwana, hii namba 3 kuna maana gani? So Baba aliponena akasema ya kwamba 3 months are enough. Akasema full confirmed. Sikuja kwa majira yangu mwenyewe, nilikuja kwa majira ya Mungu. Na wewe uko hapa kwa majira ya Bwana. Maana B ametembea akasema ya kwamba miezi 3 imetosha. Hii itakuwa historia. Utasema yes, there was a time when Pastor Patrick alisema tutapata utajiri wa mataifa. Kwa nini? Maana hii ni ahadi. Haya lazima katimie. Kama imesema lazima katimie. Zakaria 4:6. Nikimalizia. Zakaria 4:6. Zakaria imepotea. So he answered and said to me, this is the word of the Lord to Zerubbabel. Not by, not by, not by, but by my hallelujah. Huyu ni Bwana anasema, si kwa nguvu zangu. Neither not by power, neither by might, but by the Spirit. Roho wa Bwana ndiye amesiri ama amekamilisha agano. Agano ambayo Mungu amesema na sisi imekamilika Roho Mtakatifu aliposhuka. Ndio anamwambia not by might, not by my power, but by my Spirit. Praise the Lord. Leo I was watching Washa Baba akihubiri akawaambia wana wetu, wewe haijalishi ni mwanakwaya unafanya nini katika nyumba ya Bwana, kama hauna roho unafanya kazi ya sheria ama torati. And there's no blessing in the house of God. Whatever we do is by the power ya Roho. Ndio akawaambia vijana, anatoka kuwatch zile movie za 10 by 10. Alafu hapana kwa madhabahu. Na tunataka Mungu amtumie roho ashuke. Akamwambia sio sarakasi. Kama roho wa Mungu hakuna, roho wa sifa atashuka. So akawaombea, wamependa Roho Mtakatifu. They were on fire. Ndio mimi nawaambia kutoka leo kila ibada naomba Roho wa Bwana akajaze makuhani, akajaze tendakazi, akajaze wanakwaya. Maana tukija mahali hapa hakuna nguvu za giza ama uwingu na uchawi ushirikina itazuia utukufu wa Bwana. Why? We shall be the vessels of Holy Ghost. Na Bwana atushukie. Nasema nikimalizia, kama kuna wakati tunahitaji roho kwa mwendo wa kasi ama kwa njia ya kawaida, ni wakati huu wa miezi mitatu.
Is being passed. Hii Baba alisema haina kwa kila mtu. Ni ahadi, bali ni wale watasubiri ama kukaa Roho akiwaongoza. Ukikaa ndani ya Roho, hakika hii hali inatimia kwako. Ukikaa kando, itakuwa historia. Nasema Baba alisema jamani, maana mimi sioni. They are all promises. Every promise Mungu amesema lazima ukakaa kwa nafasi ya rohoni ili katimie. To pursue promise, you must stay the spirit. Lazima upatie Roho nafasi akuongoze. Shifting inakuja kwa uwezo wa Roho wa Bwana. Panapo Roho pana uponyaji, panapo Roho pana amani, panapo Roho kuna utele. Kunapo sifa za rohoni Bwana anashuka. Kunapo Roho kuna kusense vitu vya rohoni. One day, one time, I was a member there, Nairobi huko kwa feri ya Werimu, na walikuja the real Jews, Wayahudi wamevaa zile kofia za like this, wakasema wao kupata pesa ama nini, kupata kuta tajiri, they don't struggle. Ni hard. Mtu anatoa offering 3 million, mtu mmoja. Ukiangalia kimo chake ni mtu mwembamba tu, naambiwa huyu ndiye the secretariat of the katika ambassador ya Israel, msichana mdogo. Nasema ai, pesa zote anapewa 3 million. Sasa ni pesa kidogo, anajiliwa kidogo akana mwili, na ni kadogo akana mwili, lakini we Biblia akatuambia kwa ni promise. Na mimi nasema maana ni promise, wote katimie, ukakae katika utendo wa Bwana miezi 3 ambayo tuko sasa hivi ametenda Bwana, ukakae kwa utendo wa Bwana na baraka ya Bwana ikufuate, Ukatembea kwa utendo wa Bwana. Tumeenda mahali pengine tukaambiwa sema tuko offering. Tukasema kama hauna sadaka hauruhusiwi kukaa kwa upande wa Bwana. Tukamuuliza, na hiyo Bwana si atupee tukatoe, kama sina toa. Akatuambia kwamba mukumbushe Bwana ahadi zake. Remind him his promises are true. Aya, amen. Mwambie Bwana, ninajua lazima nitembee kwa nyumba yako nikiwa na utele wa fedha. When I am empty, I tell God, is kufurahia, do something that I may worship you with my substances. Asema Bwana ahadi akatimiza. Hallelujah. I know as I finish I say, not by mighty, nor by power, but by my spirit. Tuwekee Matendo ya Mitume 6 7 6. Matendo ya Mitume 7 17. Hebu angalie 7 17. But when the time of the promise drew near, which God had told Abraham, the people grew and multiplied in Egypt. In and the West. Wakati umewadia ambao Bwana amesema naenda kumiliki NYALI West. We have to grow mighty and be multiplied. Hii miezi 3. This shall be Promise. Because vile Bwana amesema lazima ikatimia. Akasema basi wakati ile ahadi ambayo Mungu alimpa Abrahamu alipokuwa umekaribia, wale watu wakazidi na kuongezeka sana huko Misri. Tunaenda kuongezeka mahali hapa.
Amen.
We are going to grow mighty and be multiplied. Hizi sisi ni vile Baba anasema ya kwamba not by mighty, neither by my power, but by spirit. Hawa watu wote wako mahali wametekwa mateka, na mbele ya Bwana tunaenda mbele ya Bwana kumwambia Bwana tunawatoa kwenye mateka. I know they are mighty men, wako kwenye substance somewhere, wako katika mateka. Twende kwa ndugu kwa Mungu yetu, mwambie Bwana, ninawadai wote ambao umewapanga wawe sehemu ya West Church. Inukeni, simameni, inua mikono yako, kamwambie Bwana, ninajua kuna watu kwa mahali, kuna watu ambao Bwana ulisema wakati wa majira haya watakuwa sehemu yetu, ukawadai, si kwa kuwa uko na nguvu ama na akili nyingi, la sha, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu wa Bwana. Haleluya. Rekashakata karabarabarabarabu. Rekashakata karabarabarabarabu. Rekashakata karabarabarabarabu. Rekashakata karabarabarabarabu. Rekashakarabarabu. Rekashakata karabarabarabarabu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana Yesu. Tunajua kwamba bila wewe Bwana hatuwezi, Mungu wetu, lakini najua kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Bwana unayaweza yote Bwana. Asante jioni ya leo Bwana, maana wakuu ambao Mungu wa mbinguni Bwana wamesema watakuwa Mungu wa mbinguni Bwana unawadai. Asante Bwana, maana najua Bwana wanakuja Bwana, unawadai wale wote Bwana ambao wametekwa nyara na adui Bwana, wanatumikia Farao wakati wao wa Farao umeisha. Unawadai kwa nyumba hii Bwana, maana ni sehemu Bwana ya nyumba hii Bwana, unawadai wote kwa nyumba ya Bwana. Asante Bwana Yesu, haleluya. Rekarabarabarabaraboseleba. Asante Bwana Yesu, akuimini Bwana, tamalaki Bwana, tamalaki Bwana. Unajua kwamba wanakuja kwa wingi Bwana, as we grow and we multiply, my Father, I pray, let the promise come to pass, Almighty God, that you said to our Father, my God, I know that 3 months ago, that will be the month of abundance and multiplication in our lives, oh dear Master. Asante Bwana Yesu, haleluya. Bila wewe Bwana mimi siwezi, bila wewe Bwana siwezi. Mwambie Bwana, bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana siwezi. Niongoze, niongoze, e Bwana, popote niendapo, hata siku ya mwisho tajio
Nipate.
Baba yetu, tunakuja mbele zako Bwana, tunasema bila wewe Bwana hatuwezi Bwana, tunaingia kwa ulimwengu wa roho Bwana, tunasema Bwana, by the power of the Holy Ghost, Almighty Father, this church, mighty Father Lord, shall grow mighty, my Father, and multiply, because the great people are coming, my Lord. I see them coming. We call them, my Lord. They are coming, my Lord. Let them give them glory with the silver and the gold, because that is your promise unto your Master.
Hallelujah, mighty God. Naomba Bwana, hao ambao Mungu wa mbinguni umewafanya watifu agano, hakika baraka yako Bwana itakaa juu yao. Uzao wa Bwana utabarikiwa Bwana. Let them grow mighty, mighty Lord. As you live, my God, I pray, let the blessing of the Lord go and over us, my Lord. Let the word of God, my Lord, overtake us on this throne glory. Asante Bwana. Asante Bwana Yesu. Najua Bwana, umesikia Bwana, tutendee makuu Bwana, tutembelee Bwana, hudumia Bwana na Mungu wa mbinguni Bwana. Kama kuna mgonjwa Bwana, mhudumie Bwana. My Father will say, where there is the glory, Father shall be healing, my God. When the glory comes, we shall receive healing, my Father. And it shall be a house of healing, my Lord. Shall be the house of my God of signs, wonders and miracle. Oh, mighty Father, that your name shall be that glorified on the Lord. We call the Lord, we see, my God, nations that your glory come from afar to receive Christ, my God. My Father, my God, I know your promise are yea and amen. And Lord, I pray that, Father, as the time comes, my Lord, you are going to do it to your glory. Kwa jina kuu la Yesu, tunaomba na kuamini Bwana. Amen. Kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu. Tukatoa sadaka zetu, ukamwambie Bwana, natoa sadaka za utele, sadaka za mtu ambaye amepokea utajiri wa mataifa. And command that command the earth, the air and the sea to vomit whatever is yours. Asante Bwana Yesu. Ushakata karabarabara busti. Rikababa shukuturu barabara bu. Rikababa kasa karabarabu. Kama natoa kwa simu, kuna nafasi chukua na ukaandike, na Bwana atakupa. Asante Yesu, asante Bwana. Ukashatara karababu. Rikababa kashatara karababu. Asante Bwana. Kama uko na simu, namba iko pale. Usiandike tu A peke yake, andika tu A inaenda kwa pande nyingine. Andika tu A na West. Hii ni yako.
Tuinue sadaka zetu tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru jioni ya leo. Tunasema ni asante kwa sababu ya wema wako na ukuu wako. Asante kwa sababu ndiwe unaongoza hatua za nyayo za watu wako, nawe ndiwe umetuongoza katika nyumba yako, ee Mfalme, na sio kutuongoza tu, lakini wewe ndiwe umetuamrisha kuja katika nyumba yako. Na Bwana, tazama neno lako limepita maishani mwetu. Wacha neno lako likazae matunda 100%, asili 60 na asili 30, sawa sawa na neno lako, ukainuliwe na ukatukuzwe. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tuomba tukiamini.
Amen.
Sana, Mungu akubariki. Mpaka saa 10 na any time nakaribishwa. Sio lazima saa 10. Ile saa 9, saa 8 milango iko wazi ili ahadi ikatimie. Na Bwana atende mema. Na kesho ni sowini. So ni Baba Joseph anakuja huku tarehe 5 mwezi wa lazima inakuja. Na yeye ndio mambo yake, hiyo ndio department yake. Kwa hivyo naomba tuende katika sowini kesho. Anytime kama kwa nafasi njoo hapa. Nakuja. Tusaidie eneo katika sowini ili Bwana atendee mema. Na Ijumaa kuna kesha. Kesha hapa Ijumaa kuna kesha. Na nafikiri kesha kuna Surely.
Goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever.